IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro amehudumu ndani ya jeshi la polisi kwa miaka 30 tangu mwaka 1993, lakini akihudumu kama mkuu wa jeshi la polisi tangu mwaka 2017, akijivunia mafanikio mbalimbali ikiwemo kukomesha uhalifu katika maeneo ya Kibiti na maeneo mbalimbali nchini. Simon Nyakoro Sirro anastaafu na kuagwa na gwaride maalum hii leo katika chuo cha polisi hapa Kurasini jijini Dar es Salaam.
Watanzania wote wamenipa ushirikiano, maana yake nakumbuka nimekuwa RPC toka mwaka 2006. 2006 ni miaka mingi, nimekuwa kiongozi muda wote. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, na michango yao imenifikisha hapa. Lakini jambo kubwa ambalo naweza kulizungumza la msingi, waliokuwepo miaka kama miwili mitatu minne iliyoko nyuma wanajua nchi yetu ilikuwa na hali gani. Na hali kubwa ilikuwa ni unyang'anyi wa kutumia silaha ambao ulikisiri sana. Waliokuwepo ni mashahidi. Mtu ukienda Mlimani City ukitoka ni risasi, ukienda kokote ni risasi. Lakini nikasema hapana, hii lazima iwe na mwisho, iwe na mwisho, na tunashukuru kwamba kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tulikwenda vizuri. Lakini pia mnakumbuka tulikuwa tuna challenge ya Kibiti. Kibiti ilikuwa ni shida, kwa hiyo ilifika mahala hata viongozi wa siasa hawaendi pale, lakini nikasema hii ni lazima tupambane nalo. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi, wamenipa support, wametupa support, na mwisho wa siku nchi yetu iko salama.
Vile vile IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro amelitaka jeshi la polisi kuzingatia masuala mazima ya maadili, kwa maana ya kwamba jeshi la polisi liko kuwatumikia wananchi na si vinginevyo na si kukengeuka, na hivyo kuendelea kusisitiza IGP ambaye yupo hivi sasa Camillus Wambura kuendelea kusisitiza swala la maadili ndani ya jeshi hilo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Himidi Olotu wa Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.